Bangi bangue. Bangi ne bangue. Bangi ne bangue. Bangi ne bangue.
Shilombe.
Master Remark.
Chimbatanya.
Wewe saizi na mingazi najua lote hili unaenda wapi?
Naenda kupanda mahindi.
Panda mahindi na ngazi.
Ndo kama hivyo, kwani gorofa anapandia nini?
Wanapandia ngazi?
Ndo kama hivyo, na mimi naenda kupanda mahindi kwa kutumia ngazi.
Kweli Shilombe umeanza kuvuta bangi wewe.
Ulinipa kamba? Kama ulinipa kamba ningevuta, lakini haukunipa kamba sivuti.
Haya sawa Shilombe bwana.
Bangi ni bangue.
Haya.
Bangi ni bangue.
Master Remark.
Bangue. Bangi ni bangue.
Purchase your tracks today.
Ngazi. Ngazi sijui. Inaishatisha raha kabisa.
Jamani, mpaka nageuza, yani huu sio mchoko. Ofisini mambo mengi.
Usifilombe huyu. Maana hapa kanipa makalio.
Purchase your tracks today.
Yaani kama kingetoka hiki ningeingia kabisa ndani. Ningeingia. Ngoja. Bomoa haka.
Kabisa yani. Siwataki kabisa yani. Ngoja nifuatilie haya matangazo yanahusu nini.
Master Remark.
Okay.
Sasa atakuwa anafanya nini hapa? Hakuna, huyu atakuwa anataka cha kuiba. Na siku ile ninaambia kuna demu wake hapa atakuwa anamchungulia. Wewe tu nifike hapa.
Purchase your tracks today.
Ase Filombe. Filombe.
Una Filombe wewe huyo. Nilijua tu utakuwa huku.
Oya mwanangu, kilili kilili wewe.
Una nini nini?
Kilili tulia.
Una nini kama low tech eh?
Tulia mwanangu. Naomba
Si hakuna watu hapa.
tulia tulia bana. Utaniharibia.
Subiri na mimi nije wewe.
Utaniharibia.
Nakuja.
Master Remark.
Oya, oya. Tulia mwanangu, tulia.
Kituo cha ukaguzi mazao ya maliasili, kizuio cha mwezi.
Tulia.
Yupo.
Unaona? Naona mambo mengi huku. Tulia bwana.
Wewe.
Usinikoseshe la.
Iye nyamshikaji.
Mimi naona vizuri eti. Kile.
Hiyo imelewa hiyo.
Oya, oya. Ona kitu hiyo.
Imeona hiyo, imeona nyonyo.
Tulia, tulia. Siteki, usipige kelele basi. Nitashtukiwa eti.
Sawa.
Tulia, tulia. Ngoja, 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 ngoja.
Pole pole.
Tatizo lako wewe unapiga mikelele bwana, utacha tushtukie bwana. Ah.
Ila hakuna moto huko.
Hakuna mtu watu kelele inasikika hata kupenya.
Wewe.
Uwe. Unasikiaje?
Na hii tamu hiyo.
Tulia kwanza sasa.
Sawa.
Au tubomoe kabisa hii waya hii.
Hii uta.
Tulia, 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 usiongee.
Kama dirishani kuna mtu, hebu niweze kuangalia kwanza kuna shida gani.
Anashtuka, anashtuka. Ngoja, ngoja, ngoja. Hizi. Tulia, tulia. Tulia. Oya mwanangu, tulia. Tulia nione kitu nyonyo. Nione nyonyo hapa. Oya.
Haya mazingira haya yanaonekana sio mazuri kivile. Kumbe na wewe huyaelewi kama mimi. Ah, siyaelewi elewi kishenzi yani. Sikia hapa kijijini kuna
Jamani, nakia nani?
Ah, raha hizi jamani. Kila siku nikiwa naona hivi nanenepa. Ehe. Eh. Tulia. Komela, tulia. Tulia tu.
Upo chini ya ulinzi.
Oh, tulia.
Ndio mnakuaga vibaka wa mtaani.
Hapana.
Ashuke faster basi. Shuka faster. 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 Nyie ndio mnakuaga vibaka wa mtaani.
Si.
Haya, hapo unafanya kazi gani hapo? Tunawazungumzia vibaka wa mtaa. Haya, hapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Nachungulia tu.
Twende. Upo chini ya ulinzi. Beba na hiyo ngazi.
Kizito. Mbona ni kizito?
Beba, ulikiletaje hapo?
Nikikuta hapa hapa.
Hapana, beba. Hiyo ndo adhabu yako kali hiyo.
Nikikuta hapa hapa.
Nyie ndo mnaokuwa vibaka wa mtaa nyie. Sasa upo chini ya ulinzi.
Nikikuta hapa hapa.
Na wale wako ugonge mtoto. Twende. Kituo cha polisi. Faster, faster. Tembea kama umekula wewe.
Natembea afande.
Shilombe.
Kama maneno mengi.
Shilombe.
Chintapanya.
Shida nini?
Kwani wewe ulikutana naye wapi?
Mimi huyu hapa nimekutana naye huko. Amebeba hii ngazi. Amebeba hii ngazi. Amesema anaenda kupanda mahindi shambani eti na ngazi. Sasa sijajua na nyie polisi.
Nisaidie mwanangu. Mwanangu nisaidie.
Huyu kakamatwa, alikuwa anamchungulia mke wa mtu, alikuwa anaoga kule. Sijui alikuwa anavaa nguo, sijui alikuwa anaoga. Kwa hiyo hapa yupo chini ya ulinzi.
Kwa Shilombe, ulibeba ngazi kwa sababu hiyo ya kuchungulia watu madirishani? Eti Shilombe.
Sikuwa peke yangu.
Ulikuwa na nani? Mtaji.
Tulikuwa wawili na. Nkomela, tulikuwa Nkomela amekimbia.
Angalia hiki hapa.
Amekimbia.
Sasa wewe umeshindwa kusema kule kule, unakuja kusema huku unaelekea kufika kituoni.
Nkomela amekimbia.
Pamela naye atakamatwa baadaye.
Nkomela.
Shilombe, hiyo tabia iache hata kama ukitoka.
Chintapanya nisaidie bwana.
Baadaye kaka, baadaye.
Chintapanya.
Baadaye.
Chintapanya.
Mimi siwezi kukusaidia bwana.
Aenda kufia Segerea huyo.
Chintapanya.
Hey!
Umwambie babu wala mjomba, nana sita naenda kituo cha polisi tarudi tena.
Haya, tamwambia kuletea makande.
Hata uji tutakunywa.
Haya, sasa haina shida.
Au mletee uji wa chumvi, mletee uji wa chumvi huyu.
Haya, sasa.
Au uweke na pilipili kidogo.
Lakini Shilombe sio vizuri.
Mwambie mjomba.
Haya.
Pilipili kwenye uji wake wa chumvi. Twende.
Sasa haina shida, taambia wamwekee.
Ah, poa.
Huyu jamaa huyu.
Tulikuwa na nini?
Ulikuwa na nani? Huyo tutamkamata baadaye.
Tulikuwa na nani? Tulikuwa na nani?
Na nani? Na nani?
Hivi kweli Shilombe ipo namna hii? Kijana wa watu hapa mtaani anaonekana mstaarabu. Lakini kumbe sivyo maskini. Mtu amebeba ngazi. Nimekutana naye nikamuuliza ngazi ya nini, anasema nenda kupanda mahindi shamba. Kuna majumba ya watu ndo kwenda kupanda mahindi. Eh? Kwanza toka lini ngazi wanapandia mahindi? Yaani tangu nizaliwe mpaka kufika umri huu sijawahi kuona mtu anasema nabeba shamba, nabeba shamba tena. Nabeba ngazi kwenda shambani kwenda kupandia mahindi. Wapi na wapi? Au ni kwenda kupimia miguu? Shilombe, Shilombe. Huko uliko huko. Tena naomba wakuhukumu miaka 30 huko kwa sababu hiyo tabia sio nzuri.
Naitwa Ima Zedoni. Hayo ni majina ya kisanii, lakini jina langu kamili naitwa Emmanuel Evod Tofilo, ni mkazi wa Sumbawanga vijijini na nafanya Bongo Flava.
Mwache asome atimize ndoto zake, usiwe kikwazo cha kuharibu ndoto zake.
Mbali na sanaa ya mziki, nafanya sanaa ya maigizo na nimetoa mpaka sasa nina maigizo, nina CD kama 4.
Si wanaume waongo
Na CD 4 ambazo zimetoka. Moja inaitwa Tatizo Ugumba, ni part 1 na part 2, nyingine inaitwa Msukosuko wa Mapenzi, nyingine inaitwa Kisasi cha Jini, hiyo ndio ina hit sana kwa sasa, na nyingine inaitwa Pesa za Ulisi. Mpaka sasa nimefanya kazi kama hizo, lakini bado sijapata support namna gani nazitoa kwa jamii ili jamii ijifunze kupitia mimi. Niko miaka 4 mpaka sasa kwenye sanaa. Changamoto ninazokutana nazo sana namna ya kutoa nyimbo zangu, yani nikitoa nyimbo namna ya kuiuza mpaka kuja kuingiza kipato inakuwa kazi sana kiujumla. Kwa hiyo hilo ndio changamoto kubwa sana ninayokutana nayo kimuziki. Maproducer nao wanazingua sana wakati mwingine, yani unakuta umeandaa ngoma safi, unafika pale producer anaanza kupangia tofauti na ulivyoenda nayo. Kwa unakuta mambo yanakuwa hivyo kiujumla. Ila nashukuru Mungu katika jamii yangu nakubalika sana. Eneo lote nakubalika vizuri. Nikitoa ngoma, ngoma inapigwa, ina hiti vizuri sana. Ila upande wa maproducer nao bado ndio hivyo, tunaenda nao taratibu kiujumla. Tanzania na serikali kiujumla, nataka kuambia jambo moja tu ambalo itakuwa ni muhimu sana na litatusaidia sana sisi wasanii ambao tuko underground. Nikianza na serikali, serikali tuangalie sana sisi ambao bado tuko chini kimziki na tuna vipaji vile vile. Lakini kwa wananchi wa Kitanzania, yani wananchi wa Tanzania kiujumla, na wao watoe support kwa sisi ambao bado tuko chini kimziki, ili siku moja na sisi tufikie level ambazo walifikia wasanii wakubwa. Pia napenda kutazama Simamia TV. Na wewe unayetazama video hii usisahau kusubscribe hapo chini.
Napenda kuona tuko juu juu juu, mimi nawe matawi ya juu juu juu. Nobody can spit me and you, you, you. Nikikosa nisamee my boo.